Dear men, nina imani mpo sawa na harakati za wasakatonge zinaendelea, ila leo sipo upande wenu, nipo upande wa pili, upande ambao Mungu aliwaleta kama wasaidizi wenu, lakini nyie mmewageuza watumwa wenu. Mungu aliwapunguzia nguvu katika mili yao ili mpate kuwaongoza, maana mafahali wawili hawakai zizi moja, ila nyie mmewageuza wamekuwa punching bag zenu. Maneno yanaumiza zaidi kuliko hata hizo ngumi. Akikosea sema tu, atakusikia. Dear man, najua nyie ni vichwa, lakini ni lazima mjue kuwa kichwa bila kiwiliwili ni kituko, sio mtu. Majukumu tulionayo ni makubwa mno, muda mwingine mpaka yanatuzidi, lakini bado hamuoni udhaifu wetu ndio unakuja mbele yenu kila mnapotazama. Heshima tunayowapa imekuwa fimbo kwetu sisi ya kutuchapia. Tunawaheshimu, mnatudharau. Ni malipo gani hayo ya kifezuli? Mnapenda kuishi kama wafalme, ila mnapaswa mtambue kuwa na sisi ni malkia, tunahitaji heshima pia. Dear men, tulipotaka haki sawa hatukumaanisha kuwa tunawadharau. Hapana, tulitaka zawadi ya heshima tunayowapa na sisi mturudishie. Kuwa mwanaume haimaanishi kuwa wewe ni mkamilifu. Hapana, ukamilifu wa Adamu ni Eva. Hivi ni kwa nini Mungu alimletea Adamu Eva na si zaidi? Aliona Eva anamtosha. Hasa hii tabia ya kuwa na wanawake wengi mmeitoa wapi? Hivi ni kweli ili ukamilike ni lazima uwe na wanawake wengi? Mna mioyo mingapi? Ama hamjui kupenda? Tunapenda ndoa, ni kweli. Mnadhani ni kwa nini? A, ni kwa sababu ya kupata unafuu wa maisha. B, ni kwa kuwa tunapenda kuwa na familia. Ama C, ni kwa kuwa tunawapenda sana, hatuwezi kuishi bila nyinyi. Jibu ni D. Hakuna jibu hapo. Dear men, tunachotaka kwenye ndoa ni kuipata ile heshima ya mke wa mtu na kuwafanya nyie mkawa waume za watu. Msiumize kichwa kwa kuwaza ni kwa nini tunapenda ndoa. Msemo wa mwanaume hazeeki umeharibu kabisa jamii yetu. Utakuta mwanaume mtu mzima anatembea na binti mdogo kama binti yake. Hii laana mtaifuta vipi? Dear boys, inabidi mtambue nafasi yenu kwenye jamii na kwenye familia. Msiishie jimu kujaza vifua. Mwili mkubwa bila akili ni sawa na boksi lisilo na kitu. Ni kweli tunapenda vifua, ila kumbukeni hatutakula hivyo vifua. Tafuteni pesa, acheni ubisho. Wengi wenu hamtaki kazi, mnapenda kulelewa na wamama na bado mmejaza mikongo kwenye kila mifuko wa suruali zenu. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani hamjiamini. Mwanamke akiwa anajiuza mnamwita mdangaji. Ona maisha yalivyokuwa hayana usawa. Vipi kwa mwanaume anayejiuza kwa wamama, naye tunamhitaji? Usinijibu, labda sio muhimu kwa sasa. Cha muhimu ni kwamba kila mmoja aitambue nafasi yake kwa mwenzie na kwa jamii. Utofauti wetu ni asili yetu, hivyo haipaswi kuwa vita. I wish mtambue kuwa wanaume ni jukumu na sio cheo. I wish mkumbuke sisi ni wasaidizi wenu na sio watumwa wenu. I wish mtambue kuwa kiongozi bora ni yule anayejua muda gani wa kuongoza na muda gani wa kufuata. Hivyo sio mbaya muda mwingine mkikaa pembeni mkatuacha tuongoze. I wish mjue tunaweza wenyewe bila kuwezeshwa. Hivyo tunachokitaka kutoka kwenu ni kutuamini na kutupa nafasi. Dear boys, dear men, ni ngumu sana kunielewa kama mtaweka mfumo dume mbele, maana tofauti yetu ni asili yetu. Hakika mmenielewa japo kwa uchache.